Dunia imemchora mwanaume kwa kalamu moja. Mwanaume ni jasho lake. Hakuna mwanaume anayeheshimiwa kwa maneno matupu, bali kwa matendo, kwa bidii, kwa mapambano. Ndio maana leo nataka kukukumbusha kaka yangu, mwanaume usijisahau. Wajibu wako ni mkubwa, jukumu lako ni zito, lakini heshima yako iko humo humo. Mwanaume ni kama nahodha wa timu. Timu inaposhinda, mashabiki wanashangilia, wachezaji wote, lakini lawama kubwa humwangukia nahodha na kocha. Vivyo vivyo, familia yako ikishiba, ikipata hifadhi, ikapata elimu, hakuna anayeuliza nani alihangaikia, ila wanajua ulikuwepo. Lakini ikiteseka, jicho la kwanza linakutazama wewe. Ndio maana mwanaume halali usingizi wa raha kabla hajajua kesho familia yake itakula nini. Mwanaume halali ndani ya kivuli cha watu wengine akingoja msaada. Hapana, mwanaume anasimama, anapambana, anajitoa hata kama ana majeraha moyoni, bado anatabasamu mbele ya familia yake ili isiogope. Ndio maana nasema mwanaume kutojisahau ni jambo la msingi. Usijisahau kwenye starehe wakati familia yako bado inalia. Usijisahau kwenye pombe wakati watoto wako bado hawajapata daftari. Usisahau kwenye mitaani wakati mama watoto anahangaika ndani. Mwanaume wa kweli ni yule anayejua dunia hula kwa jasho na heshima huchimbwa na bidii yake. Kaka yangu, usikubali dunia ikuone huna thamani. Thamani yako ipo kwenye nguvu zako, akili zako, ubunifu wako na mapambano yako. Hata ukianza na shilingi 1,000, jasho lako litakufikisha mbali kuliko kusubiri msaada wa huruma. Kumbuka hili, mwanaume akijisahau familia yote itaanguka, lakini mwanaume akiamka, akiamua kusimama, familia nzima itapata tumaini jipya. Kwa hiyo hii leo chukua uamuzi huu, simama, pambana, hangaika, tafuta. Jasho lako litaongea zaidi ya maneno yako. Dunia inakuhitaji, familia yako inakutegemea, na heshima yako iko kwenye kujitoa. Wewe ni kichwa cha familia, na kichwa cha familia hakikimbiwi na upepo, kinaukabili, kinapambana, na mwisho wa siku kinashinda, kwa sababu mwanaume wa kweli hapimwi kwa maneno, bali kwa jasho lake. Huu ndio ujumbe wa leo. Usijisahau, simama, tafuta. Jasho lako ndio heshima yako, na kumbuka dunia hula kwa jasho la mwanaume. Lakini pia kumbuka, usiache kumtanguliza Mungu wako mbele, maana mafanikio hayaji kirahisi pasipo utegemezi wa Mungu. Mimi ni The Real Lucas, tukutane tena wakati mwingine, muwe na nyakati njema.